Ni hatari. Tuseme aliondoka na kijiji. Ukweli hauna asilimia huo, lakini aliondoka na kijiji. Tuseme yani uchawa ule dogo. Ana mvuto na watu lakini hana mziki. Wanyago ni wakumiliki hela babu.
Ni wa kumiliki hela lakini hajui kuimba.
Wafolo, wafolo, wafolo. Anaondoka na kijiji. Yaani kuna watu wanamshabikia lakini hapati hela.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.
Niite popote ulipo, mimi nazungumza hapa na Dan Official. Nyuma kamera yupo Maston Creator. E bana, tupo hapa na Mbosso Khan. Mimi napendaga kumuita hivyo kwa sababu kipara wana man. E bana, nataka niweze kupiga naye story kuhusiana na sakata ambayo linaendelea kwenye zile tano bora. Hii hapa ni namba 1 au namba 2. E bana, ni sakata ya Nyagomani pamoja na Follow Bugatti Kapulu Matete. E bana, ni sakata ambalo linatikisa sana mitandao ya kijamii kuhusiana na kauli ambayo ameweza kuitumia Nyagomani kusema kwamba Follow Bugatti amemharibia sherehe, na akachukua maiki na kusema kwamba wasanii wasimshushie brandi yake. Na ukija ukiangalia ni baada ya Nyagomani kumuona Follow anataka kuondoka, akabidi kumuita bana, nataka uweze kuacha kile ambacho umekuja nacho nyumbani, na hivyo basi akakiacha. Lakini hivyo hivyo baada ya kutaka kuondoka Follow Bugatti aliondoka na kijiji. Sasa hapa tupo na mtu ambaye tunataka tuweze kujua mengi zaidi kuhusiana na swala lile ambalo liliweza kutokea kule, kwa sababu alikuwepo pale kuanzia mwanzo hadi mwisho. Bana, mambo vipi?
Safi.
Kwema?
Fresh blaza.
Labda kwa wale ambao wasiokufahamu wanatamani kujua jina lako.
Mimi naitwa Mbosso bila hivyo.
B Level.
Yes.
Bana, kwa nini unapendelea sana kipara?
Hii hapa bana. Hii hapa nilikuja kupigwa upara kwa sababu ya ile sakata.
Au ndo style yako ile sakata tu?
Ile sakata ni lazima mtu apigwe upara. Sakata mbaya ile blaza.
Au ndo ile alisema kwamba bana, mimi kwa upande wangu walio wengi wapigwe hivyo.
Ni hatari.
Vipi labda kwa sakata ambalo linaendelea, labda turudi kwanza nyuma, kati ya Nyagomani pamoja na Bidobido, labda ndo hizo mbili ya kwako ambao ulikuwa ni top 10 ya kwako ambao ulikuwa unaikubali katika hizo mbili, umesimamia upande gani?
Mimi sisimamia kwenye upande wowote, wote walipendeza. Lakini Bidobido alipendeza. Yaani kitu ambacho alisahau tu ni mguu.
Mguu.
Yeah. Ila Bidobido alipendeza.
Kwa nini asahau mguu?
Yes, unaelewa tena binadamu na mapungufu yake. Labda alijisahau, alishindwa kuzingatia mguu, lakini mguu yani pale angezingatia na mguu kabisa, mguu ule wenyewe kabisa. Dogo ningempa hata shemeji yake mwingine.
Du, I say. Labda kufuatana na kauli ambayo Nyagomani aliweza kuizungumza kwamba mimi nilikuwa bado sijaoa lakini sasa hivi ndo nimeoa. Angekuwa ni wewe ungetumia kauli kama hiyo kwa wake zako?
Kwa wake zangu. Inafuatana na mazingira ambayo tumeishi na wake zangu.
Ndio.
Yes.
Malkia Zuu hadi sasa hivi una uhakika atarudi kwenye game? Maana ndo ashakuwa mwali na mke wa mtu bana haruhusiwi kuwa anavaa nguo ambazo hazistahili, kuimba nyimbo kama hizo.
Hiyo ni mila na desturi ya sisi Wabembe. Ila kwa utafutaji wa hela, Nenga na Nandy sasa hivi wanafanyaje? Sio ni wake na mpenzi sasa hivi na wana watoto na wanafanya kazi na biashara vinazidi kuendelea.
Ndio.
Kwa hiyo ni kama Nyago na Dogo Zuu.
Ndio.
Watakuwa mke na mume, wakifika kwenye hatua ya kazi itakuwa ni kazi. Wanatafuta hela.
Sasa kwa nini Shani alikuwa anaimba na alivyomuoa tu ikawa imeisha hivyo?
Labda Shani alikuwa na mpango wake mwingine tofauti na ule. Lakini tuseme kwanza Dogo Zuu ni mtu ambaye anapenda sana hiyo kazi.
Anaipenda hiyo kazi.
Anaipenda, anajua thamani ya hiyo kazi.
Kwa hiyo Shani alikuwa haipendi.
Yaani tuseme kwa Shani mazingira yake hayajakaa kwenye muziki. Na ndio maana alikaa dawa.
Kwa upande wako jinsi unavyoona imekaa wapi?
Yaani kwa Dogo Zuu.
Dogo Zuu.
Labda ukiangalia kwa mavazi ambayo Dogo Zuu alikuwa akiyavaa kipindi hicho na kipindi ambacho ameolewa, maana alivalia kanzu ambayo imeshuka kwa chini kabisa, Imemwaga.
Imemwanga.
Alafu nguo zake ambazo alikuwa akizivaa kipindi hicho na kipindi ambacho ameolewa, niliona kwamba alikuwa amenenepa. Labda kwa upande wako uliona kitu gani?
Na sijaona chochote.
Hujaona chochote?
Labda wewe Mbeya, lakini mimi sijaona chochote. Wewe uliona nini?
Mimi naona labda alikuwa amevalia magodoro.
Na godoro labda. Yaani unahisi lakini huna uhakika.
Kwa unene ule. Pale ni uhakika.
Kwa hiyo unamchamba.
Sio kwamba namchamba, lakini tunatathmini kwa upande mara ya kwanza aiza kipindi ambacho alikuwa bado hajaolewa alikuwa na mwili ambao tuseme ni mwembamba sana.
Unajua mtu anaweza kanenepa hata kwa wiki.
No.
Labda alinenepa kwa wiki.
Hapana. Kwa wiki
Mimi niliona alikuwa sawa tu, hajavalia chochote kile cha kusema eti aongeze mwili.
Au ndio ile unaigamia upande?
Sijaegamia upande, mimi nipo. Nimenyooka blaza.
Vipi labda kuhusiana na kauli ambayo aliweza kuzungumza bana Nyagomani kwamba wasanii mnanivunjia heshima kwenye ukumbi, kwako iliingiaje?
Ile pale hiyo kauli sijaisikia, lakini kipindi dogo alitaka kuondoka yule mweu ndo nimemuita kwenye mic, lakini ya kusema Nyago wasanii mtakuwa mnasijui eti mnanishushia mimi brand yangu. Mimi pale nilikuwa nimeshatembea. Mimi mwenyewe kwanza pale nilikuwa mgeni rasmi. Pale mimi nilikuwa nishatembea. Yaani kama kuna kauli ambazo zilipita pita mwisho kule, mimi nilikuwa nishavuta kabisa mwanangu.
Lakini kwa nini unakwepa kwepa? Yaani kama unakwepa hivi wakati tumemaliza sisi sote kwa pamoja sherehe.
Sherehe hatujamaliza kwa pamoja. Kama kuna watu waliniona kwenye sherehe, uongo. Sijamaliza sherehe kwa pamoja. Mimi niliondoka. Ila sakata ambazo zinaendelea za kuhusiana sijui eti Follow aliondoka na kijiji. Ila ya tayari. Tuseme aliondoka na kijiji.
Aliondoka. Tuseme.
Tuseme.
Lakini ni ukweli.
Ukweli hauna asilimia huo, lakini aliondoka na kijiji.
Aliondoka. Basi sawa. Kwa hiyo ina maana kwamba umekubali kwamba aliondoka na kijiji.
Sawa, nakubali aliondoka na kijiji.
Ingia yake na kutoka kwake kulikuwa na utofauti kwa upande wako?
Kuingia kwa Follow na kutoka kwa Follow.
Kwake. Labda kulikuwa na utofauti.
Kuingia kwanza alivyoingia, aliingia tofauti na wasanii wengine.
Ndio.
Lakini hakuingia kumzidi bwana harusi. Alivyoingia watu wengi walimpigia makofi, vigelegele. Ilikuwa asilimia ni watu wa kule Zone 14.
Zone ya 14 ndo wanamkubali sana.
Na wanamkubali sana. Wanamkubali. Yaani kule Yaani aongee 70 blaza.
kweli?
Yaani kule hata yani ukimtukana Follow vibaya wanakupiga. Ni kama vile Otroa. Ukimtukana B-boy vibaya kule wanakukata kichwa.
Sawa. Tukirudi kwa Bidobido, Nyagomani alipotoa zawadi alitoa shilingi 50,000. Na ukiangalia kuna mabinti ambao walikuja kutoa zawadi pale wakawa wamempiga chini. Akawa ametumia kauli kwamba mimi bana hakuna msanii ambaye ananizidi hela. Unaona? Lakini ukiangalia wasanii ambao walikuja kutoa zawadi sasa kwake wamezidisha maradufu ya ile hela yake. Vipi labda kwa upande wako unazungumziaje hiyo?
Ya kusana hiyo kauli ya kusema ni msanii wa kwanza hela hapa kambini.
Alafu huku zawadi ambazo zinakuja kutolewa 300,000, 400,000, 500,000.
Unakuwa yani mtu unaweza ukawa na hela lakini huna moyo wa kupana. Labda.
Kwa ina maana kwamba Nyagomani ana moyo wa kutoa lakini ana moyo wa awekewe.
yani kwenye shughuli Yani kwenye shughuli Nyago. Baba akikutolea laki uniite miu. Lakini kwenye mazingira yake nyingine tofauti na mambo ya shughuli. Ana moyo.
Ana moyo.
Yes. Lakini kwenye mambo ya shughuli yani ukimwalika tu mbuzi na Kirundi, mbuzi na Kibembe. Baba utapigwa zako laki au 50,000 ndio mwisho. Lakini ukisema uingie kwenye mazingira yake sasa ya kawaida nyumbani, ana moyo.
Sasa kwa nini anaenda kutoa zawadi kule anatumia kauli ya kusema kwamba hakuna mtu ambaye ananizidi hela, alafu mimi mwenyewe mimi bana nimetoa shilingi 50,000 hii hapa. Anatoa 50,000. Alafu kwa wenzake anataka awekewe hela zaidi ya zile ambazo alizitoa.
Anaishi na wasanii wake kwa hesabu. Si unamuelewa tena?
Yeah. Kwa anahitaji hela sana.
Anahitaji hela sana. Maana Nyago ni mtu ambaye anahitaji hela sana, anatakiwa asaidie watu wengi. Kwa hiyo ndio maana Akiwa yani yeye ni mtu ambaye anapenda kuingiziwa hela, hataki kutoa hela kwa wakati.
Ndio. Katika wasanii watano ambao wewe unawakubali, tuweke watatu basi. Wasanii watatu, naomba unitajie watatu ambao unawakubali hapa kwetu.
Hapa kwetu wasanii ambao nawakubali watatu ambao wana vipaji vyao na wana focus mziki, wanaomba vizuri.
wanaimba vizuri,
Bana, kundi ya Vibration.
Vibration. Kuna wakubali sana Balenciaga hao.
Blaza. Wanajua.
Ndo wa kwanza hao.
Yes.
Wa pili?
Wa pili ni Diki.
Diki. Wa tatu?
Yeye Nyago.
Nyago. Kwa nini umemwacha Follow?
Ah, Follow. Follow
Kwa hichi ambacho amekuja nacho kwa upande wako, je, anakuja kupindua meza au atabaki pale pale alipokuwa?
Blaza, kupindua meza na chini kuna mawe ni ngumu.
Ni ngumu Kwa ina maana kwamba apambane sana.
sana. Yaani afocus sana. Yaani Follow sio, yani Follow bana, yani tuseme ukweli. Follow sio vitu vyake muziki.
Sio vitu vyake. Kwa hiyo ni mtu wa kitu gani sasa?
Yaani mimi nilikuwa namuombea afanye kazi ya udereva, lakini muziki sio vitu vyake.
Mwigizaji, awe pastor, Afanye kazi ya udereva. Do, I say. Mbona umemshusha hadhi sana?
Sijamshusha hadhi. Muziki sio vitu vyake.
Do.
Yes.
Je, una uhakika kwa hichi ambacho amekuja nacho?
Ah, blaza, mimi nina uhakika na hapindui meza yoyote.
Maana kuna watu wameshaanza kuwanyanya kusema kwamba bana kuna walikuwa wameenda kuja kunivurugia sherehe.
Bana, tukifikia kwenye huo mfumo itakuwa yani tuseme yani uchawa ule dogo ana mvuto na watu lakini hana muziki.
Ana muziki.
Yes.
Uchawi wa Nyago na yeye
upo tofauti. Wanyago ni wakumiliki hela babu.
Ni wa kumiliki hela, lakini hajui
Wafolo. Anaondoka na kijiji. Yaani kuna watu wanamshabikia lakini hapati hela. Sasa Nyago anashabikiwa na hela.
Anashabikiwa na hela. Do.
Kwa hiyo mchawi hapo ni nani? Ni hela.
Kwa nini sasa hizo sakata ya Nyago na Follow Bugatti Dikirili huwa hatajwi? Kwa nini?
Nani?
Dikirili kwa nini huwa hatajwi kwenye sakata ya Nyago aiza Follow?
Ah, wale ni wazalendo wetu wale blaza.
Wazalendo.
Huyo ni kama vile Alikiba na Diamond kuja kumweka nani Barnaba bali itakuwa ni uongo. Kwa hiyo Diki ni kama kongwe. Wewe uliona nani kwenye peji yake ya Nyago? Alienda kumpa Diki zawadi nani kadi.
Kadi.
Akamwambia blaza, mimi nilikuwa nipate msosi na ndio maana tunawazungumzia nyinyi.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho yani kama ukitaka kupata ugali mzungumzie Diki vibaya utapata ugali.
Ndio.
Na ndio maana sometimes watu wengi hawapendi sana kumuongelea Diki kwa sababu ni mtu ambaye ni mkubwa blaza. Unaelewa tena kibarua kikaota nyasi, sije nikaongea vibaya.
Basi sawa, asante sana kaka.
Yes.
Asante sana maana tumezungumza vya kutosha na tumechambua upande na upande.
Usimvimbie anayekupa hela.
Ndo kauli hiyo. Kauli yetu ya mwisho kwamba usimvimbie anayekupa hela. Ndo kauli ya mwisho. Bana, tulikuwa na Mbosso hapa na tumezungumza vya kutosha sana. Tumechambua upande na upande. Kwa hiyo dondosha komenti yako hapo, tutaisoma baadaye. Bana, ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani Dan Official tukizungumza, lakini kuna watu ambao wanatufuatilia hapo Marekani, Canada, Australia na sehemu zingine. Wakina Mamilo, wakina Dapriska, wakina Luludiva, wakina Oanga wanatufuatilia sana sana sana. Yani nisipokuwa nimewataja nitakuwa nimewakosea heshima. Wanatupa support ya kutosha sana. Wakina Alobo wanatoa comment ambazo tunafurahiana nazo. Bana, tukutane kwenye kipindi kijacho, maana yanayokuja yanafurahisha. Nyuma kamera yupo Mason Creator. Bye bye.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.